Tusichukue kibegi bila makofi, tukulambe makofi mara matatu. Apollo, muonjeshe binti, usimwangalie tu.
Jamani, chuki nchukie, lakini roho yangu mniachie. Kama shida ni kibegi mimi nitawapatia bwana. Acheni kunipiga. Msinipige.
Msipige mademu.
Nani wewe? Mjomba Nchumali? Mjomba Nchumali, you are still alive. Yaani bado unaishi mjomba? Mimi nikafikiri yule bwana kashakuteketeza, umepoteza maisha. Kumbe bado upo kwenye ulimwengu wa dunia. Mjomba Nchumali, mbona unaniweka katika mazingira magumu we bwana? Mimi tayari nishakula pesa ya dili lako. Nishakula milioni 3 kwa Bikachala, nimekumaliza. Na Bikachala anajua wewe kwamba tayari ushaondoka kwenye ulimwengu wa dunia. Unafuata nini tena hapa? Mjomba Nchumali, naomba unisaidie, hawa wanataka kuniua.
Wewe si Aviola wewe, mtoto wa Joseph Kidege kutoka kijijini kwetu.
Ndio mimi, si mwingine.
Ndiyo. Ndio maana nimeshangaa, sura hii naijua, binti mrembo wa kijiji. Sasa huku umefikaje?
Hawa hapa ndo amenileta huku.
Kichwa mviringo, Apollo mnyanyasaji wa kijinsia wewe. Sasa binti wa watu mrembo namna hii mmemleta kwenye jengo chafu linanuka ufira ufira kila kitu. Udoko ufilangoto wote unanuka humu ndani. Kwa nini mmemleta huyo binti humu ndani? Apollo, naongea na wewe.
Usinipigie kelele. Niache mjomba Nchumali. Niache kabisa. By the way, I'm very very sad to see you again bro. Yaani nilikuwa sitamani kukuona tena kwenye ulimwengu wa dunia. Na utanitengenezea CV mbaya sana kwa Bikachala, kwa sababu nilishamwambia kwamba yule bwana nimemteketeza. Nimemteketeza vibaya mno, amepoteza uhai. Leo hii bado upo na ndunya ndunya kwenye ulimwengu wa dunia. Ah, Fuvu. Kama ningejua Fuvu anashindwa kukumaliza wewe, nisingeliondoka pale hadi nihakikishe kwamba unabaki majivu tu. Ah, sasa nitafanya nini? Kishoka!
Mimi nipo hapa mkuu, nikamlambishe dole nini?
Kishoka, achana naye huyu jamaa, umwezi. Umwezi kabisa. Nilikudanganya kwamba nilimuua kama ndege, lakini yeye ndo alitaka kuniua kama ndege. Yule bwana Fuvu aliyekuja mara ya kwanza ndo aliyenisaidia katika kitanzi cha huyu bwana. Nya ilikuwa inaanza kuporomoka. Ndio maana kwa hapa nataka nikuombe ushauri tu. Tunamkimbiaje huyu jamaa? Tunamtorokaje? Hiki ni kifo. Hiki ni kifo Kishoka.
Sasa kama ndio hivyo mkuu Apollo, tuchukue hicho kibegi tuondoke. Kama unaona hapa patanuka, huyo jamaa ni hatari. Ni vyema tukachukua kibegi tukasepa mapema.
Oya, vua hicho kibegi chapu, tunataka tusepe si. Changamka bwana, usinitolee macho, vua kibegi tuondoke.
Oya sister, unaona mazingira tuliokuwepo ni mazingira hatarishi sana, hayafai kutoleana macho kabisa. Tugee kibegi tuondoke.
Alafu sasa siwezi kukupiga, naongea na wewe kiupole na kubembeleza binti. Nipatie kibegi tuondoke. Hapa tena pamenuka. Huyo bwana ni katili kupitiliza. Tupe kibegi tuondoke sisi. Eti wewe mjomba Nchumali babangu. Unataka kumwambia nini? Nataka nimuulize kibegi nitoe ama nisitoe? Binti, usimwambie. Kwani unaijua maana ya mimi kuongea sauti ya chini kabisa ya kubembeleza ya kimahaba? Mamangu kipenzi, binti mrembo kuliko wote duniani. Na kuomba basi nipatie hicho kibegi niondoke. Hakuna haja ya kumwambia yule bwana. Ukimwambia yule ataharibu kila kitu. Tunaomba kibegi tuondoke wenzako, tukimbie. Hatutakufuatilia tena na wala hutaona tukikutafuta tena mtaani. Utakuwa huru. Naomba kibegi niondoke mama.
Alafu tunakupa ofa binti, tupatie hicho kibegi sisi, baadaye tutakutafuta kwa muda wetu ili angalau tupate dina kwa pamoja. Tutakununulia chakula na pia tutakupa kila kitu unachokitaka, pesa kidogo. Umesikia binti? Fanya hivyo basi, tupatie kibegi hicho sisi tuondoke.
Oya, sikilizeni. Mimi mwenyewe sitaki huyu mbaba ajue kwamba hiki kibegi mnakitaka. Sasa tukubaliane, kama mnaweza kunipa milioni 10 hapa sasa hivi, niwaachie kibegi mimi niondoke zangu. Milioni 10? We binti, hebu kuwa serious bwana. Milioni 10 si tunaifyokola wapi? Wakati si wenyewe madili yetu ni ya 100,000, 200,000. Milioni 2 yamezidi sana milioni 3. Unatuambia milioni 10? Milioni 10 kivipi binti? Kibegi kina nini hicho kwani? Usitake kujua kina nini. Nyie si mmeagizwa kibegi na Bikachala. Kibegi hiki hapa ninacho. Sasa ili tumalizane hapa fasta fasta niondoke.
Lipeni milioni 10 niwape kibegi. Mi sina tamaa ya pesa. Milioni 10 tu inanitosha. Nipeni hiyo pesa niondoke. Na sitaki ajue huyu babu kwamba nyie mnahitaji hiki kibegi, kwa sababu hiki kibegi mi mwenyewe nimepola na nimempora mwanae. Aise Kishoka, demu anataka milioni 10.
Mimi hapa mfukoni nina 3,000 tu. Toka nianze kufanya hizi kazi sijawahi kumiliki milioni 10. Sasa hiyo pesa tunaitoa wapi? Hivi wewe Apollo unashindwa kumpokonya huyu dada ukamfungua kibegi hicho haraka haraka ukasepa? Mimi nitakuja nyuma nyuma mdogo mdogo. Wewe mwacheni huyo demu. Washenzi wakubwa. Mwacheni huyo demu, nataka mumbake mbele ya macho yangu. Washenzi wakubwa, hamna adabu nyie. Hamna adabu kiasi gani Apollo? Mwacheni. Kapurumundu vichwa vya kenge nyie wakalia dole. Kama mnataka vita, piganeni na mimi. Aviola, sepa. Nimekwambia fyatuka hapo.
Usiondoke binti, tunahitaji kibegi hicho. Hicho kibegi is very important to me. Toba, kaondoka. Aviola! Aviola! Aviola, kibegi hicho!
Kijana, naomba basi unipishe, mimi nataka nipumzike.
Yere.
Umeomba nikupe dakika 5 uangalie kibegi chako, umeangalia uvunguni hujakiona. Basi kuwa muungwana, kama nilivyokuwa muungwana mimi kukupa nafasi ya kuangalia chumbani, chumba ambacho mimi nimelipia pesa yangu. Umeangalia, umetosheka. Nipishe basi, mimi nataka nilale. Mbona umekaa kwenye kiti tena?
Blaza, I feel like I'm not comfortable to get out of here. Yaani sijisikii kabisa kutoka nje ya hiki chumba. Hiki chumba kimepoteza kibegi changu kirahisi hivi. I can't go out. Siwezi kwenda nje. Mimi nitabaki humu ndani. We kama unapumzika, pumzika mzee wangu.
Aise, unanikosea sana kijana. Unajua yule binti alishaanza kuita migambo, wakukamate, wakupige, wakupeleke selo kwa sababu ya ukaidi. Lakini mimi nikakusemea, nikasema hapana, tumpe nafasi aingie humu ndani, asachi hicho kibegi akitafute uvunguni, akiridhika ataondoka. Umeingia, umeangalia kibegi hujakiona, ondoka basi, nipishe kwenye chumba changu, mi nataka nipumzike. Halafu kesho alfajiri natakiwa kuamka kwenda kusafiri na ndege South Africa. Nisije nikachelewa kulala hapa, nikachelewa ndege kijana. Hebu naomba unipishe.
Aisee, blaza, hebu niache nipumzike kwa sababu mimi mwenzako najisikia amani sana nikikaa kwenye hiki chumba. Nimepoteza kibegi changu hapa ndani. Kwa hiyo nikikaa hapa naiona taswira ya kibegi changu kile na kuwa na amani kidogo. Siwezi kutoka hapa mjomba. Hebu wewe kama unalala, lala, pumzika. Mimi nitakaa hapa hadi asubuhi. Siwezi kuondoka. I can't get out of here. Kama unalala, lala. Kwani tatizo liko wapi?
Tatizo lipo kijana. Mimi nawezaje kulala hapo eti humu ndani mna kijana shababi kavua shati, amebaki na boxer tu peke yake, eti nilale nipate usingizi. Wewe kuweza? Na kuuliza wewe kuweza? Hizo si idea za kipopobawa hizo.
Na ni kweli hizo idea za kipopobawa. Unawezaje kulala na kijana shababi kama mimi? Kifua nje nje, kifua hichi kama mudi mnyama bodyguard wa Harmonize. Sikiliza mzee wangu. Please give me even 5 or 6 hours. Nikae tu hapa kwenye kiti nifikirie maisha yangu, alafu kisha mimi nitaondoka, nitakuacha ulale.
Umeloga we kijana. Saa hizi saa 4 usiku unataka nikae tena masaa 4 5, saa 9 hiyo, halafu nitaamka saa ngapi? Niwahi ndege ya South Africa. Hebu acha ujinga kijana, naomba unipishe kwenye chumba changu.
Big no.
Bwana we nipishe.
Mimi sitoki.
Shaanza kunitibua. Binti muhudumu. Muhudumu.
Abe.
Hebu ita migambo bwana. Huyu kijana tayari kashaanza kunishinda huku tabia.
Sawa, naita.
Tabia yake mbaya, ita migambo.
Nawaita. Aviola, siamini macho yangu. Umerudi na kibegi changu mgongoni. Yule naye baba ni mshenzi wa tabia, ndio ameamua kunirudisha huku jamani.
Sasa huku cheche, hiya hiya, huku moto. Sasa we bwana, nataka nikuonyeshe kitu ambacho nilimfanya fuvu hadi ikafika mahali akanionyesha kambi unayoishi. Hebu kula hiyo kwanza. Aisee, Apollo mkulu, kofi hilo nimelisikia. Yaani umepigwa wewe huko lakini maumivu hata mimi huko nimeyasikia kwa kweli. Alafu mtu yuko mbali kule anawezaje kukupiga? Ana mkono mrefu kiasi gani yule bwana?
Lakini Kishoka, si nilikwambia toka mwanzo Kwamba huyu bwana sio mtu wa kawaida, ni katili kupitiliza. Hapa tutafute tu njia ya kutokea. Kwio, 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 kwio. We utaniua mjomba Nchumali, utaniua ndugu yangu.
Oho, mkuu atakuua kweli huyu. Fanya mchakato ukimbie. Iyo. Umeona vitu hivyo? Hivyo ndivyo vilivyofanya mpaka Fuvu akatoa siri ya kambi. Nimemuendesha mwenzako vibaya mno. Sasa leo Apollo ndipo utakaponieleza vizuri yuko wapi mwanangu Shemtoi. Afa mtu dielo hapo. Namtoa mtu kinyanya mchenzi leo.
Oh, ai. Ai, ai. Kishoka, kila mtu atafute njia yake. Kwa heri.
Kakimbia. Sasa mimi nakimbilika, lakini si angemuulize mwenzake Fuvu. Mimi sikimbiliki. Kabadilisha location tu, hawezi kunikimbia hata siku moja. We bwana we. We kipara. Yere. Haya, yule binti mrembo mlikuwa mnataka kumfanya nini? Hatuna mchongo naye, tulikuwa tunataka kibegi tu kile. Nataka kibegi? Nye mabwabwa kweli nye. Sasa kile kibegi kina nini? Sasa maswali mengi ndio sasa hapo. Maswali mengi sana. Mimi ni mwenyewe nilikuwa sijui kibegi kina nini. Mimi sijui kibegi kina nini, lakini nafikiri kilikuwa na pesa. Mshenzi wa tabia wewe. Pumbavu na nusu, kipara. Sasa chagua, nikufanye nini? Chagua kitu kimoja tu. Nikufanye nini? Kwa sababu unashirikiana na haramia kufanya uharamia. Chagua kitu kimoja, nikufanye nini?
Ui, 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 ui,
Nini lakini? Kwani una shida gani Apollo?
Nipeni maji kwanza ninywe.
Yaani mimi tu hadi nachanganikiwa. Matonya, nenda kamchukulie maji ya kunywa shemeji yako.
Hiyo kitu shemeji hiyo inaniuma. Usiniambie shemeji yangu. Wewe sema tu kamchukulie maji Apollo. Alafu mimi siendi kuchukua maji hadi aseme ana shida gani? Anakuja kututilia kelele nyumbani kwetu. Ana shida gani huyu?
Eti Apollo kipenzi changu, ni kitu gani kimekusibu?
Kwio. Nimelambishwa dole.
Unasema
Nini?
Nimelilamba dole.